Ndugu zanguni, Waislamu wengi hawaelewi mambo. Waislamu wengi si wafuatiliaji. Kazi zao kusoma magazeti, kutazama Al Jazeera, propaganda za uongo. Kwa hakika jambo la Palestine linatia uchungu. Watu wanaiuza Palestine. Watu wamefikia kuwa na udalali. Yatokee ya kutokea katika Palestine ili wao wapate misaada. Watu wachukue hela mbalimbali za nchi ya Kiarabu wao wanufaike. Hivi vyama vya Hamas na Fatah vimeidhuru Palestine, wakaacha dini wakaingia katika demokrasia, wakapigana wenyewe kwa wenyewe demokrasia. Wameidhuru Palestine, wameidhuru Baitul Maqdis. Na Mayahudi wameitumia fursa hii. Mkakati wa Kiyahudi haukuanza leo. Wao walipoingia katika furqa baina yao wakaacha dini, wakatumia fursa. Hayakuanza leo, mikakati ya Kiyahudi ni ya siku nyingi, mpaka ilianzishwa ile Jewish National Fund kwa ajili ya Mayahudi wanunue ardhi. Walikuwa na mikakati mingi ya kuweza kufanya ihtilali katika ardhi hii, lakini wao wamekaa na siasa na demokrasia na machaguzi na kupigana wenyewe kwa wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiondoa udhalili kwa Uislamu. Sallatallahu alaykum adh-dhull. Mtume anasema katika hadithi maarufu, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqr wa raditum biz-zar'i taraktum jihada fi sabilihi sallatallahu alaykum adh-dhulla la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Allah hawezi kuondoa udhalili. Mtume sallam anatuambia sisi, mkishughulika na biashara zenu za haramu, mkishughulika na mambo yenu ya kilimo na mambo yenu ya ufugaji, na mkaacha kufanya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, jihadi bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, mkaacha jihadi ya nafsi zenu, ya mali zenu, ya viwiliwili, ya ndimi zenu, mkaacha jihadi kwa mafuhumu yake katika dini ya Allah, Allah atakusalitishieni maadui. Allah atakupeni udhalili. Udhalili wanaopata Waislamu popote katika ardhi kwa maneno ya mtume haya ni kwa sababu ya wao kuacha dini. Na Mtume sallam anasema la yanzi'uhu ankum, udhalili hatauondoa Allah kwenu nyinyi Waislamu, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi katika dini yenu. Sasa masalafi wana nini katika hili? Masalafi ndio wanaelekeza watu, hakuna nusura popote, hakuna ushindi utapatikana kwa Waislamu. Udhalili hautaondoka kwa Waislamu mpaka Waislamu warudi katika dini. Sio maandamano eti wanatoka na maandamano, wamevaa wanawake wengine si Quds vijifulana, maziwa yamesimama kwa barabarani, wataka Quds. Mtaikomboa Quds kwa maandamano? Wengine wamenyoa viduku wako Ulaya kwa vile wana asili ya Palestina, waandamana huko na kuchoma mabendera. Iza itakuja hivyo? Iza ya Allah yaje kwa makelele? La, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi katika dini yenu. Hizi ndio nasaha wanazieleza ulama kwa mujibu wa adilla. Allah hawezi kuwanusuru watu. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ikiwa nyinyi mtamnusuru Allah, Allah anasema Allah atakunusuruni na ataithibitisha miguu yenu, nyayo zenu. Mkikutana maadui nyinyi mtakuwa na thabati, lakini kwa sharti mumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu kilichofungwa na sharti hakiwezi kupatikana mpaka ipatikane kile kilichowekewa sharti, na ikikosekana kilichowekewa sharti na hicho hakiwezi kupatikana. Nusura ya Allah haiji.